Wa channel yetu ya We Technology ambayo tunafundisha vitu mbalimbali kuhusu kompyuta. Kwa hiyo leo tutaona jinsi ya kutoka kwenye hii picha kwenda kwenye picha kama hii kwa kutumia Adobe Photoshop. Tunaweka effect gani? Kwa dakika chache nitaenda kwenye file, baada hapo nitaenda kwenye open. Nitaenda katika picha zangu, nitachagua picha mojawapo. Picha yangu ambayo nitakuwa naitumia kuedit ni hii hapa. Kwa nita double click au nita click mara moja, nitaenda kwenye open. Picha yangu ndio imefunguka kama hiyo hapo, na ikiwa imeshafunguka kama hivyo, hii kama workspace yako ni essential, maana katika window ukienda kwenye workspace chagua essential, alafu tena kwenye window workspace chagua reset essential. Ukireset essential, ukiweka tu picha itakuwa hivi. Wewe hapa nenda moja kwa moja upande wa kulia, kuna sehemu pameandikwa adjustment. Palipoandikwa adjustment, nenda kwenye hue. Leo tutakuwa tunaangalia hii hue and saturation. Kwa hiyo ukifika hapa katika hii hue and saturation, hii hapa una drag huu mstari wa juu, unabonyeza left click then unausukuma, una drag. Utakuwa unaangalia hiyo rangi yako ya kijani inapobadilika. Pale ambapo utaona kijani kimekolea kiwango unachotaka wewe, kwa sababu ukipunguza hivi inabadilika rangi, au ukipeleka sana hivi inabadilika rangi. Kwa hiyo mimi nataka tu tubadilishe kijani kilichokolea hapo, ya inaweza ikawa inatosha. Angalia kuongeza saturation kidogo pia. Na saturation ukiongeza kabisa inakuwa hiyo ambayo inakuwa ni mbaya na pia haionekani realistic. Kwa hiyo unaongeza tu somewhere. Yeah. Na unaweza kuona hapa tukitoa ile effect jinsi picha inavyoonekana na tukiweka effect picha inavyoonekana. Kwa hiyo hizi ni layers, ukitoa hii layer picha inaonekana imepauka vile, ukiweka hii layer picha inaonekana kama hivyo. Ukitaka hii picha uitumie maeneo mbalimbali, basi unaweza ukaenda kwenye file then uka export as, alafu tunavyo export as tuna export kama PNG kwa ajili ya kutumia maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda katika ku export, tunachagua file ambayo nataka ku export na size, then na export. Utakuja ku select file ambayo nataka ku export, utaandika jina unaotaka then utasave. Kwa finally hii file yako utakuwa ume export lakini haujaisave. Ukitaka kusave utaenda hapo kwenye save, utatumia muda mwingine, ila kama kwa hapo ume export tayari unaweza ukaitumia hapo. Unaweza ukasave kwenye file fulani. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukachange effect kama hiyo hapo.